Daktari, asanti sana. Yaani mimi ndo nimerudishiwa hii kitu. Wewe mama ukanionyesha huku madharau kwa nyumba yangu. Eh?
Tumeomba msamaha.
Title iko sawa. Kitu tu ambaye naenda kufanya kwa hii title ni kufanya transfer. Na hiyo ni kazi ambayo nitafanya tu nikiwa kwa nyumba, hata kutafuta. Mwende kwa lands, mfanye transfer.
Nimefurahia sana daktari, nimefurahia sana. Kama hii ni title yangu nimeishika. Do you know niliona hii title lini?
Kitambo.
Wakati Tony alikuwa anapanga mambo ya kurudi ya kwenda huko. Ni juu nimeiona hata I didn't, nilikuwa najua iko, nilikuwa najua mtasema iko, mlipoteza.
Sasa umekubali mam vitu zirudishwe?
Hizi ni keys za hapa, za hii nyumba. Ya? Za mpaka za store zote utazipata hapo.
Give me my keys, I'll sanitize them. Acha niwafunguliange gate huko. Nilishawafungulia gate, harakisheni hata kama ni glass moja mmenunua, tokeni na kila kitu.
Sawa. Hello hello guys, mazawala kama Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya. Guys, unajua muona venye kumeenda manzi. Kina Mama Njeri, Tony, Lawyer na Wendy sijui ameenda wapi, ameenda kuchukua sijui ni hiyo title deed. Umeona venye wamejikuna manzi.
Wameshika adabu.
Wameshika adabu, si ndio? Walikuwa wanadharau daktari lakini sasa wameona kumbe ni
Daktari wao ni kama pia wao ni wa mlango ya nyuma kama lawyer.
So walienda wakadanganywa mahali, si ndio? Wakaambiwa sijui tufanye hii nini, huyu daktari hatawaambia kitu, but daktari
Hizi hawacheki hata hawaongei. Mmeshtuka? Mambo ni hiyo tu.
Kuwa mpole tu.
Na unajua tulienda kwa daktari, ni kama huyo daktari alitudanganya vile nimeona maneno.
Unajua kuna wanasema experience the best teacher. Walijionea Wendy akijikuna mara ya kwanza, lakini walitaka wenyewe pia wa experience. Na nafurahia hiyo motisha na wame experience. Sasa hiyo mambo ambayo vitu ambazo zimebaki kama watagairi, sasa hapo ndio itakuwa zaidi. Na kama vile nimewaelezea hii ni mwanzo tu, na pia hii ni punishment, hii ni kionjo tu. Na sasa nikiamua kukupunish vizuri, utalia. Utalia.
Tumekubali mambo ya vitu za wenyewe, kusema ukweli, wacha tuachane nazo.
Wacha tukatafute zetu.
Ni kama ameenda, acha tumpe time atafute.
Kama ameenda kutafuta.
Si wewe ndiye ameenda kutafuta mali ameweka nini? Yeye ndio mwenye anaziweka.
Sasa mimi nikiingilia kesi si ati nakuanga na ubaya. Mmejionea, mlikuwa mnataka ku experience, wenye wame experience wame experience. Lawyer alikuwa anatamani kupatana na mimi, tumepatana. Najua sasa umejua mimi ni nani. Sawa sawa. Lakini tukipatana hapo kwa barabara, sisi si maadui.
Lete, lete, lete.
Sisi si maadui. Ni haki tu tunatafutwa.
Finally. Finally. Lazima mngepitia hizi vitu zote ndio mrudishe. Making things. Achilia.
Jina
Hapa tu kitu ni jina ni Wendy, lakini my title is here.
Lakini umemsamehe.
Umenisamea, si ndio?
Bado tuko na safari. Tuko na safari. Daktari amesema tu experience is the best teacher. Daktari, asanti sana. Yaani mimi ndo nimerudishiwa hii kitu. Wewe mama ukanionyesha huku madharau kwa nyumba yangu. Eh?
Tumeomba msamaha.
Tumeomba msamaha.
Tumeomba msamaha.
Si unaona nimekurudishia.
Mimi nataka
Hata hiyo jina
Ama ni fake? Acha ni confirm.
Ni yenyewe.
Mnaweza kuwa mmetolesha photocopy. Unajua wako na lawyer hapa hivyo wanaweza kuwa wamefanya mambo ya milango ya nyuma.
Daktari angalia.
Hatuwezi jua.
Acha daktari angalie.
Title iko sawa. Kitu tu ambaye naenda kufanya kwa hii title ni kufanya transfer. Na hiyo ni kazi ambayo nitafanya tu nikiwa kwa nyumba, hata kutafuta. Mwende kwa lands, mfanye transfer. Sawa sawa. Hakuna mahali mtasumbuana.
Kazi gani? Wewe nikupatie kazi kama nani?
Sawa sawa. Hiyo
Kazi ulikuwa nayo umeshindwa? Si ulikuwa lawyer?
Hiyo tu ndio kitu ambayo peke yake naenda kufanya kwa title iko sawa, ni genuine.
Mimi nimefurahia sana daktari, nimefurahia sana.
Yes.
Kama hii ni title yangu nimeishika. Do you know niliona hii title lini?
Kitambo.
Wakati Tony alikuwa anapanga mambo ya kurudi ya kwenda huko. Ni juu nimeiona hata I didn't, nilikuwa najua iko, nilikuwa najua mtasema iko, mlipoteza.
Sasa umekubali mam vitu zirudishwe?
Ndio.
Nilikwambia.
Alafu uzuri wa daktari unajua akupengi ile permanent nini punishment, ni ile tu kidogo alafu narudisha kitu, si ndio?
Mimi nataka kusema ukweli. Madamu. Mimi nataka kukurudishia hizi kesi. Mimi niende moja kwa moja. Mimi hapa hata leo nasikia kama hata mimi naweza anza kujikuna na sitaki. Mimi niende nikiendaga.
Umehurumiwa.
Please, please. Na hii ni key, hizi ni keys za hapa, za hii nyumba. Ya? Za mpaka za store.
Zote utazipata hapo.
Kila kitu iko hapo.
Kitu nikikosa hivi ni kuwapigia simu.
Mimi
Msikose kuchukua mniambie mali mmeweka.
usio.
Nimrudishe vitu zangu sahihi.
Mimi nimeenda.
Nisikue.
Eh?
Mimi nimeenda.
Fanya vizuri mzee.
Mzae kuja tu si hata kwanza.
Kuja kuja sasa unaacha bibi.
Sinafikiria. Si utakuja, si utani ai, bibi gani?
Oh, bado huyu ndiye atakuoa.
Hapana.
Sasa huyu akinioa tena nitaanza kujikuna.
Mimi mambo ya hapa
Hii maneno nimeoneshwa hapa na yeye na kijana yake, mimi sitaki.
Aya.
Lakini huyu mama Njeri ndo alitudanganya.
Kama hii ndo maisha
Ulifanya tukaweka pesa kwa huyo daktari wako na unaona venye tumejikuna hapa. Ukisema tutajikuna. Pia wewe nataka pesa yangu.
yenyewe, kama hii ndo maisha chenye nime experience hivi na nimesikia mimi mwenyewe, nimeelewa mbona Wendy aligoroka ile wakati ingine.
vitu za wenyewe.
Sasa hii nimejionea, nime experience na Linda kwa roho moja tu tumekurudishia title. Kifungu mzee amekupatia hata kuna ile kifungu ya gate ile ya remote hiyo
Na si moja, si mnajua si moja. Step by step.
Ndio hii hapa. Ndio hii.
tutakupatia.
Na hiyo ndio Madam Lawyer alikuwa pale akituambia atatufungia, ata return my kwanza unaweka I'll sanitize all these things.
Madam, acha nisamee. Lakini nisamee.
Give me my keys, I'll sanitize them.
Nisamee.
Acha niwafunguliange gate huko.
Hata nani wacha tu.
Mwanzange kutoka polepole tu.
Mimi hata hii mambo ya Tony sitaki.
Hata sina ubaya kama nyinyi.
Wacha mimi natoka na kila kitu kwa hii sitaki.
Sina, ngoja.
Mimi mambo sitaki.
Nini hapo ilikuwa?
Alikuwa ameweka mambo ya love pale hivyo.
Sasa unataka kuniacha juu
Hii naenda nao na wewe, hii sasa hapana. Hii mambo ya chenye nimeona hapa ya kujikuna. Hata hii sitaki, naenda kuchomea huko.
sasa unataka ku drop kila
Mimi msafi hata hao watu hata sina ubaya na wao. Mimi hapa nashukuru tu daktari kwa sababu vitu zangu zinaendelea kurudi polepole.
Yes.
Na daktari aliniambia hii mambo itakangi haraka. Mpaka mnapewa chance. It was just simple from day one. It was simple kupeana tu.
hizi vitu, lakini
Unaona venye mwa cost? Sasa mimi hata sitai kuharakisha ati
Lakini umetusamehe.
lazima ungezifikisha mbali hivi.
Wacha niwaongeleshe dakika moja tafadhali.
Wacha daktari aongeleshe basi.
So mi nimeshukuru sana kwa sababu nilikuwa najua kikao kama hiki kitakuwa, na pia mipango yoyote ambayo mlikuwa mmepanga nilikuwa nishaona, na mnajua chenye kimebaki na mnajua chenye kinafaa kifanyike. Sawa sawa. Nyinyi si watoto, nianze kuambia kuna kitu fulani inahitajika na kitu fulani inahitajika, muende mlete. Sawa sawa. Nyinyi ni watu wazima, mmeona vile kazi inaenda. Sawa sawa. Kuna ile nyumba ambayo imebaki na kuna vitu sitaki kutaja kila kitu hapo kwa sababu mnashaelewa. Mtu nitakuwa najirudia na memba kujirudia rudia nitaonekana mjinga. Sasa sitaki mambo kama itokee tena kwa sababu wakati mimi nafanya kazi hata usifurahi nikipanishe mtu, lakini ikifika ni ile wakati yenye inabidi sasa hata mimi nakosa hata mimi nakosa cha kufanya, inabidi sasa nifanye, kwa sababu pia nisipofanya hivyo kuna mambo mbaya atakuwa anadhulumiwa. Sawa sawa.
Wameshtuka.
Sasa mimi nataka niseme hivi. Nataka nipeane siku mbili peke yake. Sawa sawa. Tupatane kwa kikao kama hii. Kila kitu ambacho kimebaki. Sawa sawa. Na nikisema kila kitu nasema naanza na nyumba ambayo Tony, si unajua nyumba ambayo naongelea, tafadhali.
Ambayo ni yako.
Baada ya siku mbili nataka tukikuwa na kikao kama hii, title, hata mnipigiwe simu tu kwamba title umeleta. Sitaki nipigiwe simu tena.
Huyu hawezi leta daktari. Safari ndio tutaenda.
Uniambie umeanza ukora ukora. Sawa sawa. Kwa sababu sasa hiyo punishment ambayo itakuwa hii sasa mtakuwa mmenionyesha kiburi mimi. Sasa sio Linda, mtakuwa mmenionyesha mimi mwenyewe kwamba chochote chenye tumeongea nimeongea uchafu. Sawa sawa. Sasa nitawapatia siku mbili nipigiwe simu kwamba umesha submit hiyo title.
Ile nyumba ingine.
Hiyo nyumba ingine. Na mambo ya saa hii tafadhali. Saa hii kila mtu ameshika adabu. Kila mtu aingie kwa bedroom yake.
Hivyo ndio last time Wendy
Kila mtu aingie?
Kila mtu aingie kwa bedroom yake.
alisema tu.
Aokote kilicho chake.
Daktari sio yake. Wako kwa wenyewe waambie tu waende wachukue vitu zao.
Unajua
Hatutatoka tu, hatuna shida.
Mimi hata sina ubaya na wao kwanza.
Hatuna shida.
Ndatulia pale kwa kiti, kila mtu achukue kitu moja moja. Sitaki mchukue haraka haraka mniachie vitu zingine. Si ulikuwa unasema tunakuachia uchafu hapa? Sitaki hata mimi niachiwe vitu. Kwa hivyo nataka tu nawapea time yenu, chukueni tu pole pole. Nikiwaangalia hapa tu. Na nikihope mtaenda kujifikiria wenyewe.
Unajua zuru, daktari anasemaje?
Kama sio kikao kama hiki ambacho nakimbia pia sehemu ambayo nimengojwa na nilikuwa nimewaahidi kwamba nitafika. Unajua si lazima nifike mahali ndio kazi ifanyike, ni kazi, lakini sasa nilikuwa hiyo 9 ahadi nilikuwa nimewekea. Kila mtu atachukua tu kilicho chake, mtoto yangu, sawa sawa. Na wakiamua kugairi tena maagizo ambayo nimewapatia, sasa hapo tutapatana. Na kitu ya mwisho mtoto yangu, kitu ya mwisho kabla hawajaondoka. Tony, unajua huyu mama Hata wakati mlikuja mkapatana akaanza kutongozana na akajua kwamba uko na nyumba, uko na nini, akikuja kukusaidia hata kuwa na nia mzuri. Hiyo ni kitu ya kwanza ambayo unafaa ukuwe unajua. Alikuwa anataka mfanye hivyo, alafu aseme kwa sababu ya mapenzi andiko kwa jina yake juu sasa yeye ni lawyer atakuwa na defend, na hivyo ndio pia ungepoteza kila kitu. Sasa ukiona on the good, the deal is too good, pia fikiria mara mbili.
1 plus 1 is
Sawa sawa, kwa sababu alikuwa anakusaidia bure kupigania mali ambayo pia si yako. Sasa tafadhali kila mtu atafute jasho yake. Na ya mwisho ni kwamba mjue tuko na kikao kingine na tusitafutane, sawa sawa. Tusitafutane. Mimi nimemalizia hapo. Mwenye atakuwa na jambo, mzee tu peke yake ndio nitatafutana na yeye. Kuna mambo mbili tatu ambayo nafaa nimsaidie. Sawa sawa. Nimeshukuru sana.
Mam, si nilikwambia rudisha vitu za wenyewe. Hii ingekupata ungesikiza kutoka mwanzo. Eh? Yaani hadi mimi hadi sijaijua babangu ni nani. Hadi wa leo hujaniambia babangu ni nani.
Tunaweza pata huyu ni babako huyu.
Siwezi shtuka kwenye imefika, siwezi shtuka.
Babako.
Aje niambia babangu.
Tumekubali mali ya wenyewe ni kweli ni tumerudisha, wacha tutafute yetu, lakini hapo kwa baba wacha tusiogelelewe leo, sababu hii maneno imekuwa baya.
Daktari, I'm so sorry. I'm so sorry. I'm so sorry.
You should even be sorry to me. Juu ulikuwa unapanga nini? Ulikuwa unapanga nini?
Yo, we shall discuss, we shall discuss later.
Mm.
We shall discuss later. Daktari, I'm so sorry. Thank you. I'm so sorry. I'll never repeat that again. Thank you.
Mi maneno ya daktari sitaki tena. Nimesafa mara ya kwanza, mara ya pili tena.
Bado atadanganya.
He, mimi mi na maneno ya daktari sitaki. Anaweza. Kazi yake iko sawa.
Sawa.
Sitaki kujikuna tena. Hii ngozi yangu nimejikuna hata sasa hii najua naenda kuoga hivi nisikie uchungu.
Na imagine what if sasa upewe hiyo permanent uko unajikuna kila saa. Area anakupea kidogo.
Sitaki tena.
But yatakange hivyo.
Nimesarenda.
Haya, unasema aje bro?
Mimi naye hata nashindwa kitu ya kusema. Lakini vitu zote zimerudi. Hizo zingine Nasema
Si zote bado. Bado ile nyumba ingine hatujaenda huko.
Nasema ya hii nyumba tumerudisha, transfer itapigwa na nimeamini daktari kazi yake, so siwezi taka kuexperience kitu kama hii.
Sawa.
Na pia lawyer itabidi tusuluhishe
Ile
We shall discuss that later.
vitu nani anasema.
Come on.
Hiyo ni mambo yenu. Sasa ile nyumba ingine kubwa nani anakaa huko ni wewe? Utaenda utransfer kila kitu pia.
Nitampea.
Sawa. Haya.
Tuende tu tupack vitu tu zetu venye tumeambiwa.
So mnapaki saa hizi msiende mtu asiache kitu yake hapa ndani.
Pack our things.
Mi wacha hata
Hapana, mimi nimekubali, hata mimi niko tayari.
Wewe umebeba bagi yako, wewe uko ready?
Nitaingia ndani, bagi yangu ni hii, ni kwenda naenda moja kwa moja.
So ni kama uliitwa tu kwa kuja umevaa suti.
Haya, ya unajua sasa tulikuwa tunafikiria mambo ingine, lakini sasa kusema ukweli vile tumeona hii mambo ya vitu za ambazo sio zako, afadhali kuachana naye. Mimi ninaenda moja kwa moja.
Daktari unasema aje ndio waende basi?
Mbele ya daktari.
Yes.
Ndio huyo huyo, hata hii pete sitaki tena.
Oh.
Mlikuwa kwani mlioana
Ulikuwa umeproposia? Alikuwa amepropose.
Staki, staki, staki mambo ya. Take, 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 staki.
Niliwaambia
Sasa
Pia daktari unasema aje?
mahali mmefika, mambo ya mahusiano hiyo ni yenu, siwezi ingilia. Kitu ambacho naangalia ni mtu ambaye amedhulumiwa na yeye ndio anafuata mambo yake. Kama kuna mambo yote itaendelea huko baada ya hapa, hiyo ni yenu, mtakaa chini msolve. Lakini kama ina connect kwa Linda, sasa hapo nitabidi niingilie, sawa sawa. Na kitu ingine kwa Wendy, tafadhali, mambo na kukuwa na tabia kama ya Watoko. Unajua Watoko? Hiyo ni kitu ambayo unaipiga saa hii, baada ya dakika 5 imesahau. Nilimpunish mara nini? Nilimpunish juzi, tena leo mbona amesahau. Sasa tafadhali
Atasahau tena.
Ukisahau sasa itakuwa mbaya zaidi. Tafadhali. Mimi nashukuru.
Wacha nikatafute bwana, hii familia ya mjikuno mimi sitaki. Wacha nitafute bwana. Unajua babako sijui tutaongelelea huko. Tutaongelelea huko.
Hii wacha tutaongea pale nyuma ya nyuma. Sasa tena hii
Hii familia ya kujikuna.
Sahii mambo yenyu ya baba, mama mtatafutana huko nje. Nataka niketi pale mi nitulie, muingie tu mchukue vitu. Nimesema msikuwe na haraka. Msikuwe na haraka. Chukueni kila kitu moja kwa moja. Sitaki kubaki hapa na mavitu sijui naanza kuona nguo ya sijui nani.
Kuna vitu nilikuwa nimeongeza ongeza huku. Daktari,
Kuongeza kama gani? Kama sio hiyo.
Daktari, naweza chukua, kuna tu vitu nilikuwa hata hii ufa ni mimi niliongeza.
Gani?
Ufa tu.
Hizo stand, eh.
Hata kama ni kijiko moja enda ubebe, ni sawa.
Oh, so ufa ni yake.
Ufa ni yake, sina.
Sawa.
Uone hata nimepata hizi mambo za sijui ya house made of love.
Sawa.
In my house.
Sawa, mimi sina shida. Kitu ambacho nita request mtoto yangu, mimi kuna mahali nakimbia kwa mkutano kama hii. Utabaki hapa na huyu mtoto. Sawa sawa. Kila mtu achukue aende, alafu akishamaliza utanipigia simu.
Watoe vitu zake. Sawa.
Nijue kazi imemaliza. Wacha mimi nikimbie. But in case of anything, simu yangu iko on. Nipigie.
Na uzuri wako unaweza fanya kazi hata ukiwa mbali, si lazima ukuwe na mtu hapo.
Hata nikiwa huko uone lawyer ameanza mambo mambo, wewe nipigie simu tu.
Bora tu picha unafanya kazi.
Bas, wewe nipigie.
Na asante sana daktari kwa kusaidia hivyo. Unajua umesaidia watu wengi na Mungu akikutuma ufanye kazi kama hiyo ni vizuri sana unafanya.
Sasa unajua kazi ambayo umetumwa, nisipofanya nitaulizwa baadaye. Sasa lazima nifanye na roho moja. Wacha nikimbie.
Daktari. Tupatane tu hapa hapa, wasiposikia la mkuu atavunjika guu.
Eh, sawa daktari.
Haya, haya.
Haya, so nyinyi Wachukue vitu zao waende, si ndio?
Niketi pale.
Tuonyeshane kwa kamera ama tuache tu, ama wache tu tuache. Kila mtu tu achukue vitu zake basi aende.
Hii ni ya nani?
Sawa. Kila mtu achukue kitu yake tu.
Nishafungulia gate. Mzee mimi wewe hata sina shida na wewe.
Pole sana.
Enda uingizwe box tena na mtoto wako.
Pole sana Pole sana mtoto wangu. Pole sana.
Sasa hivi unaenda na mtoto wako, si ndio?
Kama tumekosea. Si mimi ni mzazi tu.
Nilishafungulia gate. Harakisheni hata kama ni glass moja mmenunua, tokeni na kila kitu.
Sawa. Yeah, so guys, umeona venye kumeenda manzi, Linda amepata nyumba yake, amepewa title deed na kila kitu yake. So stay tuned, make sure umesubscribe, like, comment and share the video, wacha tuone venye mambo itakuwa, si ndio? Yeah.
Wewe mwarakishe.
Hizo vitu zingine tutashughulikia tuone venye zinapatikana.